Oya, vipi hapo? Shwari bwana, inakuwaje? Bwana, kama kawaida, kama kawaida. Usiniambie bwana. Kapipi ameshaituma hiyo. Bwana basi ngoja niangalie mwenyewe namfuatilia fuatilia bwana yule bwana Kapipi yule. Bwana basi haina noma bwana, unanichelewesha, ngoja niangalie simu sije kazima chaji hapa. Haina noma bwana. Bwana hapo Makame bwana unanipa burudani. Ah. Yaani mke wangu angekuwepo hapa tacha ningemuonesha. Huyu Kapipi ana vituko. Huyu jamani nani huyu kibonge huyu? Kamtoa wapi wallahi? Ya Rabbi. Ujue ukiangalia video kama hizi hata kama unadaiwa vikoba, unadaiwa kodi, basi ya mambo unasahau kwa kumwangalia Kapipi. Yaani unasahau madeni kwa ajili ya Kapipi. Loi dunia. Wallahi raha. Yaani mbona unasahau madeni kwa ajili ya Kapipi? Yaani ukimwangalia Kapipi unasahau madeni dunia hii jamani. Ya Rabbi toba nafsi yangu we. Wewe mke wangu. Kumbe mke wangu alisema naenda gengeni. Nimuita aje muangalie Kapipi, aje muone Kapipi, aje kumuona Kapipi, amwangalia Kapipi. Kapipi ankuja kumuona Kapipi namna gani hapo Kapipi? Bwana Kapipi.
Mimi nahisi sina muda wa kuzungumza. Naomba unielewe.
Basi.
Please. Naomba unielewe. Sina time ya kuzungumza na wewe.
Basi bana, taratibu baba mwenye nyumba, karibu ukae hapa nikupata maji ya kunywa basi baba mwenye nyumba, lakini Hapana.
Nimeambiwa na kiu mimi. Nataka pesa yangu.
Hamna shida, mimi sijakataa kukupa.
Miezi 6.
Ya Rabbi.
Unakaa bure mwanaume. Una familia yako, nyumba nimekujengea wewe.
Taratibu basi baba mwenye nyumba.
Umeambiwa nimepewa bonus?
Taratibu, majirani wananisikia bana, taratibu basi jirani bwana, baba mwenye nyumba.
No. Nachokitaka ni kodi yangu. Basi.
Hamna shida, mimi kwani nimekataa kukulipa? Sema mambo yangu hajakaa sawa bana, baba mwenye nyumba, nivumilie kidogo.
Nisikilize, nitakuhamisha hapa. Nakupa note.
Hapana, usifanye hivyo bwana. Basi taratibu, majirani wasisikie bwana.
Majirani ya nyumba yangu tofauti, vitu tofauti.
Hapana.
Nataka pesa yangu.
Baba mwenye nyumba, mimi majazi yangu kule hajatoka ya Rabbi kwenda kuvua dagaa, hela mimi natoa wapi ndugu yangu? Nivumilie kidogo.
Upewe mwaka.
Hapana, 2 weeks. I give you money, please.
Nisikilize, nachokitaka ni pesa yangu.
Sawa.
Haiwezekani, naomba uondoke.
Oya. Sikiliza bwana.
Sio sikiliza, nachokitaka ni pesa yangu.
Oya. Oya. Tusitishane bwana. Kama mbwai mbwai, unafikiri mimi sijui kuongea? Au unakuwa nimeuchuna na kusikiliza nini unaoya? Usinizalilishe na hichi kipango chako, hii nyumba kaburi. Wewe una nyumba mjini wewe. Oya, mimi usinione nimenyamaza kimya muda mrefu na kusikiliza wewe, ukafikiri mimi sijui kuongea. Mimi mwenyewe mafia katika wenye nyumba kiomba utoke mbele. Wewe utatoka eh. Wewe una nyumba una kibanda hichi, hichi si kibanda hichi hichi. Mtu unakaa unaweka ubavu tu limradi mbavu zisioze. Wewe namna gani bwana? Mimi usinitishe bwana.
Nisikilize sasa.
Nini?
Naona kama unanipanda panda kichwani, hujui siri ya nyumba yangu.
Nini? Poa tu, siri kitu gani bwana?
Poa tu. Okay.
Kama vipi tuonyeshane ukengeo, mimi na wewe tuonyeshane umamba.
Unajimudu eh?
Wewe unanichukuliaje bwana?
Kumbe hujui kama mimi ndo mishuzi episode.
Oya baridi, mimi mwenyewe ndo Abizedoni mtumbadi. Kibonge minyama.
Sasa
We nini? We baridi tu, we nenda tu. We nini bwana? Unanitisha, unanitisha mjini hapo, unanitisha una nyumba una kibanda bwana. Yaani niache kufanya mambo yangu kisa wewe. Yaani mimi nisile kisa wewe, nisipumue kisa wewe nani? Gani? Haya, wewe naye kuliko unatoka huko kimya kimya hadi hapa.
Hivi mume wangu.
Nini?
Nisikilize, unajua uko ukali.
Umekuja kama shetani, umekuja hapa bin vudu kwacha umetokea tu hapa. Yaani mimi nishatoka kuvurugwa huko na unakuja kama mzimu. Wewe vipi bwana?
Bi mzimu. Hivi abi mume wangu. Maisha gani hao unataka wewe?
Naam baby.
Hivi unaishi maisha gani? Hivi mwanaume upoje? Unakuzalishwa na mwanaume mwenzako mume wangu? Kaa ufikirie, wewe mtu mzima. Tafuta pesa mume wangu tujenge. Maisha mpaka lini?
Oya mke wangu wewe nisikilize bwana. Wewe mimi ndo mimi nani yako?
Mume wangu.
Mimi nani?
Baby.
Humu ndani nani anatakiwa kulipa kodi?
Mume wangu.
We mwenyewe yani ukipata hela ya kula unakula hapo, unabadilisha leo ugali, kesho nyama, kesho wali, Ijumaa pilau. Unatakiwa ushukuru Mungu hela ya kula inapatikana. Mimi mwenyewe mambo yangu magumu bwana. Anakuja mimi namuelekeza, yeye hataki kunielewa, kwa mimi nimfanye nini?
Mume wangu, nyumba ni yako kwa ajili ya kuelewe. Tumia akili, atakuelewaje nyumba sio yako?
Sawa. Eh bwana, sasa kupandisha na sauti hapo, mimi ndo waga mambo hayo, naweza kupigana makofi tukachapana hapa.
Ah.
Alafu oya, mamna gani bwana?
Mume wangu, basi unisikilize mume wangu.
Wewe unataka uwe mdogo mdogo.
Sasa mume wangu, kwa basi umpe hela yake. Miezi 6 tumekaa tujalipia.
Mke wangu nisikilize bwana, yeye kaja kishari, kama kaja kishari, mimi mwenyewe mshari zaidi yake, kama mbwai mbwai tu.
Mume wangu, mtu chake.
Yananitishia mimi uchawi. Oya baridi. Nikipata nitampa, nisipopata poa. Tunashamba tulie wiki mbili, atulie wiki mbili. Hapa tunaenda kama wanajeshi sasa. Yaani kanivuruga na nifanyie mchawi. Yaani jifanyie mchawi anachukuliaje mimi? Oya mke wangu nikwambie kitu kimoja, wewe mwenyewe unajua. Oya we, baba Mpemba, mama mtu wa Kigoma. Yaani mwanangu bendera chuma, mlingoti chuma. Mimi asinitishie masuala ya uchawi. Yaani tukiamua kurogana, tunarogana kweli. Yaani oya, yaani mimi mwenyewe nikiamua kuroga. Baridi. Baridi mke wangu, baridi tu. Baridi. Bwana, mambo gani haya?